إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الإمام ابن القيم الجوزي رحمه الله تعالى: والجهل داء قاتل وشفاؤه أمران في التركيب متفقان، نص من القرآن أو من سنة، وطبيب ذاك العالم الرباني. Anasema al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah, waljahlu da'un qatilun, na maradhi ya ujinga ni yenye kuua, na ujinga ni maradhi ambayo yanayoweza kuua. Washifauhu, na tiba ya maradhi ya ujinga, amrani fi tarkibi muttafiqani, ni mambo mawili ambayo kwenye tarkibi yamepandamana, ni mambo mawili ambayo yameshikamana kwa pamoja. Jambo la kwanza, nassun min alqur'ani au min sunnatin, ni ushahidi utokamanao kwenye Qur'ani au ushahidi utokamanao katika sunna. Nassun min alqur'ani au min sunnatin, wa tabibu dhaka alalimu rabbani, na tabibu wa Qur'ani kwenye kuifahamu na tabibu wa sunna kuifahamu muradi wake ni alalimu, ni mwanawachuoni arrabbani, mlezi anayewalea watu min sighari alilmi qabla kibariha, anayewalea watu kutoka kwenye ilmu ndogo ndogo kuwapeleka kwenye ilmu zilizokuwa kubwa. Ibadallah, tumezungumza katika hutuba iliyopita ya kwamba watu wengi tu wanaingia kwenye madhambi na maasi, isipokuwa hawakuingia ni kutokamana na baadhi ya ujinga uliowatanda kwenye akili yao. Tukatoa mifano ndani ya kitabu cha Allah kuhusiana na manabii wa Allah tabaraka wa taala na mitume, namna ambavyo walivyojikinga kutokamana na ujinga na matendo yaliyokuwa yanafanywa na watu wao. Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha kwenye Qur'ani ya kwamba mitume wake na manabii wake walijiweka mbali na jambo la ujinga. Huyu hapa Nabiyullah Lut alayhi salam. Nabiyullah Lut, wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun a innakum latatuna arrijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun tajhalun. Allah subhanahu anamwambia mtume wake, na ukumbuke habari ya Lutu alipowaambia watu wake, atatuna alfahishata wa antum tubsirun, mnayafanya machafu ya liwati na hali ya kuwa mnajua kwamba haya ni machafu. A innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa, nyinyi mnawaingilia wanaume kinyume na wanawake kwa matamanio. Bal antum qaumun tajhalun, bali nyinyi ni watu ambao mmeingia kwenye ujinga uliokithiri tena uliokuwa mwingi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwa Nabiullahi Lut kwamba Nabiullahi Lut anawaambia watu wake, dhambi hili la nyinyi kuwaingilia wanaume kinyume na wanawake, huu ni ujinga uliotanda kwenye akili zenu. Mola wenu amekuhalalishieni matamanio yenu kuyamaliza kwa wanawake na wanawake kuyamaliza matamanio yao kwa wanaume.
Nyinyi mkaliacha hilo mkaenda kuwatamani na kumaliza matamanio yenu kwa wanaume. Bal antum qaumun tajhalun. Madhambi mengi ambayo watu wengi wanayaingia ni kwa sababu ya ujinga, ibadallah. Na hakuna shina kubwa la madhambi makubwa na shari kubwa kama shina lililokuwa linatokamana na ujinga. Yaqulu al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema al-Imam Ibn Taymiyyah, wal-jahlu wadh-dhulmu aslu kulli shar, na ujinga na dhulma ndiyo asili ya kila shari. Ujinga na dhulma ndiyo asili ya kila baya. Kila baya unaoliona kwenye huu wajhul ardh, kwenye uso wa ardhi hii, ni kutokamana na ujinga ambao umetanda kwenye vichwa vya watu. Thumma qaraa, kisha al-Imam Ibn Taymiyyah akasoma, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Hakika mwanadamu amekuwa ni mtu dhaluman, ni mwenye kujidhulumu sana, ni mtu mwenye kufanya dhulma sana, jahula, tena ni mtu ambaye mwenye ujinga uliokithiri. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, faqad dhamma al-islam man abada Allah ala jahlin, hakika ya Uislamu umemsema vibaya, umemhukumu vibaya yule ambaye anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala jahl, juu ya ujinga. Ibada yake ya swala anaitekeleza ala jahl, anaitekeleza juu ya ujinga. Ibada yake ya saumu anaitekeleza kwa ujinga. Biashara anayoifanya anaifanya sio kwa misingi ya dini, anaifanya ala jahli. Ndoa yake anayoishi nayo, malezi yake ya kuwalea watoto wake, malezi ya kuilea nafsi yake, malezi ya kuishi na ndugu zake na jamaa zake, vyote hivi anavifanya ala jahli. Uislamu umepinga na umemsema vibaya yule ambaye yaabudu Allah ala jahlin, anayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujinga. Yaqulu Maula jalla jalalu, anasema Allah subhanahu kumwambia mtume wake, qul, hebu sema ewe Muhammad, afa ghaira Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun, sema ewe Muhammad, hivi asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala mnaniamrisha mimi ni muabudu enyi watu ambao ni wajinga? Asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, nyinyi washirikina na makufar na msiokuwa na utambuzi wa dini hii, ta'muruni a'budu, mnaniamrisha mimi ni muabudu, ayuhal jahilun, mnanitaka mimi niabudu masanamu, mnanitaka mimi niwaabudu watu, mnanitaka mimi niache dini aliyoniletea Mola wangu jalla jalalu, niende kuabudu mizimu, niende kuabudu matambiko, niende kuabudu masanamu. Ayuhal jahilun, enyi watu ambao sifa zenu ni ujinga, mnanitaka nisimwabudu Allah ala ilmin, juu ya elimu, nisimwabudu Allah subhanahu ala yaqini, juu ya yaqini, mnataka nimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala jahlin. Qul afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, madhambi yote mnayoyaona asilimia kubwa, maasi yote mnayoyaona asilimia kubwa yanatokamana na ujinga, inatokamana na watu kutokuelewa tafasiru lislam, vipambanuzi vya Uislamu, kutokuelewa awaqibu almaasiya, kuto watu kuelewa mwisho mbaya wa maasi, kutokuelewa watu hukumu man faala dhalik, watu walipokuwa hawajui hukumu ya hili mbele ya Mola wao, wakaingia kwenye maasi, wakaingia katika dhunub, wakaingia kwenye kila shari. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, jahlu, madhambi haya au jambo hili la ujinga. Aljahilu, mtu ambaye ni mjinga, kad yaftu fatwatan, anaweza akatoa fatwa, fabitilka alfatwa, kwa sababu ya hiyo fatwa akasababisha kwenye ardhi hii qital, mapigano, akasababisha kwenye hii ardhi watu wakauana, mauti ahadi minan nas, yani kwa sababu ya fatwa tu ya ujinga, kwa sababu ya maelekezo tu ya ujinga aliyoyatumia, kwa sababu ya kutokuelewa mambo, akatoa fatwa mbele za watu, Ukashangaa nchi, ukashangaa miji, ukaushangaa mkoa, ukashangaa makabila, ukashangaa watu fulani wakaingia kwenye mapambano, wakapigana, wakafikia kuuana. Bali kwa fatwa ya ujinga inaweza ikafikia ya kwamba mtu akamuua ndugu yake, mtu akamuua mtu aliyekuwa kwenye dini yake, mtu ambaye aliyekuwa sahiba wake, bifatwa aljahili, kwa fatwa ya mtu mjinga. Aljahlu daun qatilun, ujinga ni maradhi yenye kuua. Ni vyema kila mmoja ajitahadhari na kutoa fatwa ambayo haina ilmu ndani yake, haina maarifa ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Jabir bin Abdullah, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema intalaqna ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin, tuliondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika moja ya vita. Wa ma'ana rajulun asabahu hajarun fashujja ra'suhu, kwenye safari yetu palikuwa na mtu ambaye tulienda naye, lakini mtu huyo alikuwa amepigwa jiwe kwenye kichwa chake, lile jiwe likawa limetoboa kwenye kichwa chake, pakawa pana sehemu ya tobo kwenye kichwa chake. Tukiwa katika hiyo vita, yakatupitia aliyotupitikia, fahtalama ar-rajulu, watu walipofikia kiwango wakalala wakati wa usiku, yule msibu aliyepatwa na jeraha lile yakamtokea aliyomtokea, ikatakikana asubuhi aoge janaba. Fadhahaba yastafti ba'd ashabi rasulillah, akaenda kuwa anawauliza fatwa baadhi ya masahaba, ala annahu yuridu an yatayammama, kwamba yeye anataka atayammam, asitumie maji, atumie mchanga, kutokana na jeraha aliyokuwa nalo. Alipokuwa anawauliza baadhi ya masahaba, qalu lahu, wakamwambia la, hapana, la budda an taghtasila, ni lazima wewe uoge maji kwa sababu umetokwa na janaba, umepatwa na janaba. Yule bwana akaendelea kuwafuata baadhi yao, huyu na yule, wote baadhi yao aliowafuata wanamwambia ni lazima wewe uoge. Faghtasala ar-rajulu, yule bwana akaoga. Falamma ghtasala mata radhiyallahu anhu, alipomaliza kuoga umauti ukamdondoka, akafariki pale pale. Fabalagha dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, habari ile ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna watu wametoa fatwa, wametoa maelekezo kuna ndugu yao, lakini maelekezo yao hayakuwa ala ilmin. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema qataluhu qatalahumullah, waliomuua Allah subhanahu wa ta'ala naye awateremshie kifo. Qataluhu qatalahumullah, afala yasalu, kwa nini hawakuuliza? Innama shifaul ayyi as-su'al, tiba ya mjinga ni kuuliza, tiba ya asiyejua ni kuuliza. Fatwa moja anayoweza kuitoa mtu inaweza ikasababisha maafa kwenye jamii, kwa sababu fatwa hiyo ameitoa ala ghairi ilmin. Lakini pia ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima tufahamu ya kwamba asifikie mtu akapata jur'a ya kutoa fatwa bighairi ilmin, faharrama ma ahalla Allah wa ahalla ma harrama Allah. Anaweza mtu kwa sababu ya ujinga tu akayazungumza mambo ambayo yalikuwa asili yake ni halali, yeye akayahukumu kama ni haramu. Yaliyokuwa asili yake ni haramu akayazungumza, kumbe asili yake ni halali. Na Maula subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Asifikie mtu kufikia huko kwa sababu hana ilmamu shasi, hana ilmamu wasi, hana upana wa kuyaelewa mambo. Basi aangalie kadri ilmi, ajichunge kwa kiwango cha uwezo wake, asifikie kuhalalisha hili na akaharamisha lile, au akaharamisha hili na hali ya kuwa hili asili yake ni halali. Jahlun, jambo la ujinga ni maradhi mabaya sana, ni maradhi ambayo ni hataka, ni maradhi yenye kuangamiza ibadallah. Washirikina hawa min al-kuffar, katika makafiri, wamefikia kuingia kwenye dhambi kubwa la kuua watoto, ni kwa sababu tu ya ujinga waliokuwa nao. Lau wangekuwa na yaqini, lau wangelikuwa na ilmu, lau wangelikuwa na utambuzi, Wasingefikia kuwaua watoto wao biljahli, kwa ujinga. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an ala Allah wa dhallu wama kanu yahtadun. Wamepata hasara wale waliofikia kiwango cha kuwaua watoto wao kwa ujinga bila ya elimu. Washirikina walifikia kuwaua watoto wao kwa sababu wanaona watawaingilia kwenye riziki. Wakiwa watoto ni wengi, mtu riziki itapungua, hataweza kuwaendesha watoto wake. Wakafikia kwenye kiwango cha kuwaua watoto wao kwa ujinga. Allah anasema qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin, wamepata hasara wale ambao waliowaua watoto wao kwa ujinga tu bila elimu. Lakini lau wangelikuwa na yakini kwamba Allah subhanahu ndio Razzaq, ndiye mwingi wa kuruzuku, anaruzuku kilichokuwa hai na anaruzuku kile ambacho bado hakijapata roho, kiko tumboni, kina miezi minne mitatu, Allah anakiruzuku. Wangekuwa na yakini na ilmu hii, wasingefikia maamuzi ya kuua watoto wao. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'ni, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayuha an-nasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna min a'zami الجهل التي أو الذي طم وعم في أوساط النساء في أوساط الناس, hakika katika aina kubwa ya ujinga ambayo imeenea kwenye watu au kwenye jamii ya watu, tamma wa am, imetanda na imeenea sharqan wa gharba, ni tafriqatu nnas wa ikhtilafu nnas, bali wa insha'u al-hurub baina an-nas wa insha' as-sira'at baina an-nas baina abna'i jasadin wahidin, ni mpasuko wa kuwapasua watu. Hili ni katika ujinga uliokuwa mkubwa mno, kuwapasua watu, kuwaletea furqa. Lakini sio hivyo tu, kuanzisha kwenye jamii alhurub, vita kati ya watu, vita ima ya maneno, vita ima ya maandishi, vita ima ya aina yoyote katika vita, ima ya mauaji. Mtu akawapasua watu wakafikia kwenye kiwango cha mapambano. Lakini pia vile vile wakafikia watu wakaanzisha asiraat, mikwaruzano, mipasuano, milindimo ya maneno makali. Katika madhambi au katika aina kubwa ya ujinga ni hii. Tena watu ambao wanafikia kufanyiana siraat, mikwaruzano na mivutano, ni watoto wa mwili mmoja, tena abanau baladin wahidin, watoto wa mji mmoja, watoto ambao asfa Allahu lahumul mashariba, amewasafishia Allah subhanahu wa ta'ala mahala pa kunywea. Alquran wa sunnatu sayyid Adnan bifahmi salafi hadhihi al-umma, huko ndiko ambako wote wanakunywa maji yao huko. Lakini kwa sababu ya ujinga wa namna hii wakaingia baina yao hurub, mapambano, marushiano ya maneno makali, ndani yake iliyojaa ndani yake istiraa, kudharau, kejeli, bali kufikia kuona tani ala nnas fi a'radihim, kuwatia watu dosari kwenye heshima zao. Hii ni katika min akbari anwa'i jahli, ni katika aina kubwa kabisa ya ujinga. Tena mbaya zaidi kuwapata suamauhu wa ruasauhu, Wakapatikana watu sasa wamelishikilia bendera, wanaipeperusha kisawasawa, asemwe huyo, aambiwe huyo. Yakatokea maneno yale na yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam, palitokea ikhtilafu baina ya masahaba baina yao, ikhtilafu ambayo ilipofikia kiwango akasimama upande wa kulia muhajiru, yani yule aliyehama kutoka Maka kuja Madina, akasema ya lal muhajirin, enyi ndugu zangu na jamaa zangu muhajirun, njooni huku. Na yule wa upande wa pili wa kushoto katika maansari, mkazi wa Madina, naye pia akaanza kusema ya lal ansar, enyi maansari wenzangu, njooni huku, kuna mapambano. Huyu muhajiri, huyu aliyehama akaingia kwenye mji wetu wa Madina, anataka kutupandia kichwani. Maana ya maneno hayo, maana yake waufungue mlango wa mapambano. Yule akawaita watu wake waliohama, na huyu akawaita wenyeji wake wa Madina ambao ni wakazi, papatokee baina yao mapinzano na mikuki, warudi kwenye zama zao zile zile za mapambano kabla ya Uislamu. Huyu anasema ya lal muhajirin, akiita kwa sauti ya juu, na huyu naye anasema ya lal ansar, enyi maansari njooni. Na walikuwa wawili watatu wamekaa, baada ya maneno kati yao kurushiana na kupeana maneno makali baina yao, kwa kuwa shetani aliwachezea pale. Mayahudi wakaingia kuwasema maneno yao na kuwakumbusha waliokuwa nayo nyuma. Walipofikia hivyo kuitana, habari ikamfikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akawaita akasema, yamenifikia habari kwenu nyinyi, imenifikia taarifa kwenu nyinyi, mnaitana mfikie kwenye kiwango cha kupigana. Abidawa aljahiliyati wa ana baina adhhurikum, je, kwa madai ya kijinga na kijahilia mnafikia kuitana mpigane na mimi niko hai mpaka sasa hivi? Da'uha fa innaha muntina, wacheni huo ni uvundo. Kuweka mpasuko na kuleka furqa ndani ya watu ni katika da'wa za jahilia. Kufungua mlango wa siraat wa watu kuanza kukinzana na kurushiana na kuyaacha masaili muhimma na kuacha mambo mazito ya umma na kuleta hali ya farqa na hali ya kuanza kurushiana na kurushiana ni katika da'wa za jahilia ambazo Mtume aliwaambia masahaba, da'uha fa innaha muntina, yaacheni hayo, huo ni uvundo unaonuka. Asishabikie mtu, asipige makofi mtu, wala asione kafika mtu. Hizo ni da'wa jahilia. Ndugu zangu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa analea huu umoja, alikuwa na uchunga umoja wa watu wake, watu ambao yatajihuna ila Allah, wanaojielekeza kwa Allah, wanaomwabudu Allah ala ilm, bali watu ambao wanaokaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma. Alikuwa anakilea hichi kizazi, na kila lile jambo ambalo linakuja kwa lengo la kupasua umoja huo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haliachi alayhi salatu wasalam. Nimalizia hotuba yangu. Hakika ndugu zangu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambazo zinafungamana na ahadithul malhama, hadithi ambazo zipo kuzungumzia mambo makubwa na mazito mazito, alifikia kusema haya yafuatayo: inna min ashrati saati an yakthura aljahlu wa yurfa'u alilmu. Hakika miongoni mwa alama za kiyama ni ujinga kukithiri na elimu kuondoka. Unapouona ujinga umekithiri, pale ambapo ulipowaona wajinga ambao leo hii ni ruasa, ndio viongozi, ndio hawa wajinga, hiyo ni alama miongoni mwa alama ya kukaribia kiyama. Halafu na kuondoka ilmu. Wangapi katika sisi ambao tuna muda tuliojitengea rasmi kuondosha ujinga kwenye nafsi zetu? Ni wangapi?
Ukiliangalia hili jam'un ghafir min almuslimin, Waislamu wa nchini mwetu tu kwa ujumla wao, mambo yao ya msingi wanayoishi nayo kila siku, kula kwao, kuvaa kwao, maisha yao ya ndoa, biashara zao, kazi zao, udugu wao na mengineo ya karibu. Ni wangapi katika Waislamu lahum ilmamun wasi', wanauelewa mpana kwenye hayo mambo? Wangapi? Lakini watu hao hao na ujinga wao walionao hao ndio watu ambao wamebeba simamu na bendera ya kuushabikia ujinga, hali ya kuwa Qur'an maneno ya Mola wao hawajui kusoma, watu ambao hawajui kufarikisha baina almarfu'i wal majruri, hawawezi kutofautisha baina ya dhamma na kasra, hawawezi. Lakini pia hawawezi kutofautisha baina shirki wal bid'ati, baina ya ushirikina na bid'a, hawawezi kutofautisha. Lakini idha shaa ilayhim amrun, likitawanyika kwa wao jambo, likienea jambo kwa wao, utawaona wanazungurusha bendera, utawaona hao ndio ambao videte wana uchungu na dini kweli kweli, wana uchungu na sunna ya Nabiyullahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Uchungu gani wa sunna ya mtume na hali ya kuwa hauijui? Una ghera gani na sunna ya Muhammad hali ya kuwa anta jahilu, hauelewi chochote katika sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam? Wakikuuliza mtu toka hadithi ni mursal, ni hadithi gani? Hauna maarifa yote ya kujitosheleza. Ni ipi hadithi muttarib? Huelewi. Lakini wewe huyo huyo kwa ujinga ulionao uliotanda kwenye akili, linapotokea siraat, yanapotokea mambo ya siraat, majibizano na makinzano, wewe ndiye ambaye umeshika kidete. Mtume anasema katika alama za kiyama ni kukithiri ujinga na kuondoka ilmu. Lakini pia hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna min ashrati saa an yakthura alilm wa yafidhu almal, ujinga kukithiri na mali kuwa nyingi, ujinga kuwa mwingi na mali kuwa nyingi, kwa maana watu kutafuta mali kweli kweli, halafu wakati wanatafuta mali zao wanajizalishia mitaji yao, wanajaza akaunti zao, wanawasaidia watoto wao, wanasaidia mali yao na vinginevyo jamaa zao. Hawana maarifa ya Mola wao, hawamjui Mola wao, hawamjui mtume wao, hawajui sunna ya nabii wao sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni katika alama ya kiyama. Lakini hadithi nyingine pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min baini ashrati saati, hakika miongoni mwa alama za kiyama, an yanzila aljahlu wa yurfa'u alilm, ni ujinga kushika hatamu kwenye ardhi. Yani wale wajinga na ujinga wao ndio wameshika mizizi ya mambo, ndio wenyewe wenye kuyaendesha haraka, wenye kuendesha harakati mbalimbali ala jahli, lakini juu ya ujinga. Wa yurfa'u alilm, na elimu ya haki nayo pia haipo. Wenye elimu hawaonekani, na wale wasiokuwa na elimu ittakhadhu au utukhidhu ruasa, wamefanywa kuwa ndio viongozi. Fasuilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tunapozungumza ujinga na hatari yake, tunamaanisha fadhila za elimu na baraka ya elimu. Tunapotahadharisha watu ni ujinga, maana yake tunawakumbusha mnatakikana mtenge wakati wenu na kazi zenu na majukumu yenu na umri wenu, mjifundishe dini yenu. Mna vingi katika kitabu cha Mola wenu, mna nususi mbalimbali za sunna wa nabii wenu, mna maelekezo mengi yatokayo kwa maulamaa wenu. Yote haya yalitungwa kwa ajili yenu ili nyinyi muweze kujiondosha kwenye ujinga na muingie katika nuru ya ilmu yenu. Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi kukubali ibada iliyotengenezwa kwenye msingi wa ujinga. Atapoteza mtu umri, mvi itamwijia, watoto watakuwa, familia itakuwa ni kubwa, lakini mzee, mama huyu, mwanamke huyu wa Kiislamu Anayatenda haya yote ala jahli, juu ya ujinga, sio ala ilmu. Hakuna ibada iliyojengwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni yenye kukubaliwa kwa msingi wa ujinga. Serikali yenyewe hii, serikali tulionayo leo hii Tanzania yetu, haiwezi kumpa sekta kubwa ya kusimamia mtu aliyekuwa jahilu murakkabun, mjinga wa kupitukia. Bali tunaiona serikali hii hii inatangaza nafasi za wasomi kuwapa ajira. Waliokuwa mainjinia wanatangazwa, mainjinia waliosomea uinjinia, wenye vyeti hivi na vile na vile, wenye uzoefu huu na huu na huu, madaktari, walimu na wengineo katika wafanyakazi waliokuwa na ilmu na ujuzi wa jambo, ndio wanakwenda kuajiri. Bali achilia mbali serikali, sekta binafsi za Kitanzania nazo ni hivyo hivyo. Huwezi ukampa muhasibu asiyekuwa na ilmu ya uhasibu. Hauwezi ukamfanya huyu ni mkurugenzi, mkurugenzi wa kiwanda fulani, mkurugenzi wa taasisi fulani, kuandika jina lake tu mwenyewe hajui, kuzungumza au kukijua Kiingereza na vinginevyo katika taaluma yake hana. Hawezi mtu huyo akaajiriwa. Sekta binafsi za utaratibu huo. Famadha taquluna an dinikum, mnasemaje kwenye dini yenu? Ni kwa nini uridhie ujinga? Ni kwa nini uridhie jambo la kumwabudu Mola wako? Unamwabudu Mola wako ukiwa hujui chochote, hali ya kuwa mwenye ilmu mwenyewe akishindwa kuajiriwa na serikali huwa anaanza kuituhumu serikali, na wakati mwingine hujiongeza yeye mwenyewe binafsi, anajituhumu mwenye ilmu. Unasemaje wewe mjinga usielewa chochote? Kwa nini usiilaumu nafsi yako? Sijui tahara, sijui kuoga janaba, sijui tauhidi, haki ya Mola wangu siijui. Nini cha wajibu kwa Mola wangu na ni lipi la wajibu Mola wangu kunifanyia mimi? Yote haya huyajui. Sunna za mtume wako, wewe kichwa chako kinapoizungumza sunna ya mtume wako kinatafakari kitu gani ndani? Unapoizungumza kwamba hii ni sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe kwa akili yako na uwerevu wako na utamaduni wako ulionao unaelewa nini kwenye neno sunna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Giza tupu, vumbi tupu, huelewi chochote zaidi ya kuona sunna ni kitu ambacho kikifanya unapata thawabu, usipokifanya haupati dhambi. Basi umeishia hapo hapo. Wewe ni mjinga, wewe ni jahilun. Hata kama utakuwa na kiremba na kibalaghashia na nini na digrii ngapi, wewe ni mjinga. Unatembea na maradhi hataka, unatembea na maradhi ambayo yanayoua. Ndugu zangu, tunapoyazungumza haya kwa uchungu ni kwa sababu tunaona ya kwamba alama za kiyama hizi zipo katika mikono yetu, kukithiri kwa ujinga. Na sisi ambao tumepata zimamu ya kusimama mbele za watu, ni lazima tuwarudishe watu kwenye asili yao ya kukaa darasani na kusoma, na waliosoma na wanaosoma wayasome tena na wasome tena, wayatolee macho walioyasoma, wayakusanye katika pande zake zote, wayaweke katika mahala pamoja. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma rzuqna ilman nafi'a, Allahumma inna nas'aluka an tarzuqana ilman nafi'a, Allahumma rzuqna ilman nafi'a, Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina, Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina, Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana, wa kaffir 'anna sayyi'atina, wa kaffir 'anna sayyi'atina, وتوفنا مع الأبرار، وتوفنا مع الأبرار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.